Ni kipindi cha tetesi mbalimbali za usajili, na hii leo Best TV tumejikita katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na tetesi zinaeleza kwamba beki wa kushoto wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa anamzungumzia Joyce Lomalisa Mutambala, ameweza kuandika barua katika uongozi wa klabu ya Yanga ya kwamba anataka aweze kuondoka. Joyce Lomalisa ameweza kuandika barua hiyo huku baadhi ya watu wakijiuliza, je, anataka kuelekea katika klabu gani? Lakini tetesi zinaeleza kwamba Joyce Lomalisa anahitajiwa na klabu ya Azam FC. Ikumbukwe tu ya kwamba hivi karibuni Azam waliweza kumtangaza Faisal kutoka katika klabu ya Yanga, lakini pia wanahitaji saini ya Joyce Lomalisa Mutambala ili waweze kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa ligi, lakini pia msimu mpya wa kimataifa. Na ikumbukwe tu ya kwamba Joyce Lomalisa familia yao ilikuwa ni familia duni kweli kweli, familia ya wavuvi. Hivyo mpira umeweza kufanya familia yao iheshimike, na pengine ikawa tetesi imeweza kukamilika katimukia katika klabu ya Azam, atakuwa ameweza kufata pesa wala sio kitu kingine. Lakini nimeweza kupata baadhi ya komenti za wadau wenyewe wakielezea kwamba pengine katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuna shida, haiwezekani Profesa Nabi akatae kuendelea kuongeza mkataba. Lakini pia wadau wakaendelea kusema ya kwamba Lomalisa Mutambala kwa nini aweze kuandika barua ya kuondoka katika klabu ya Yanga? Pengine uongozi wa klabu ya Yanga una shida, na wakirelate pamoja na tukio la Faisal Salum, basi wanapata jibu ya kwamba labda Yanga kuna shida. Kwa hivyo mtazamaji wa Best TV, wewe unaweza ukaandika maoni yako. Hizi ondoka ondoka za wachezaji, je, inaonyesha klabu ya Yanga kuna shida ama hakuna shida? Ni wakati tu wa wachezaji kuondoka kwa sababu timu imefanya vizuri. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.